Naam, kwa jina naitwa Ally Thabit, nimezaliwa tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 1993. Mimi ni mwanahabari lakini nina ulemavu wa kutokuona. Hali hii ya ulemavu wa kutokuona ilitokea mwezi wa 6 mwaka 1999, mimi pamoja na kakaangu katika mkoa wa Ruvuma, kijiji cha Namasalau, wilaya Tunduru. Kutokuona huku, yani macho hayakuwasha wala hayajakuwa na maumivu yoyote. Ilikuwa majira ya saa 2:30 za usiku. Ghafla tu mimi na kakaangu wakati tunarudi nyumbani pale kijijini, tulikuwa tunatoka kutembea, nikamwambia kakaangu sioni, naye akaniambia na mimi sioni pia. Ndo tukamuita marehemu baba mkubwa, akaja akatuongoza mpaka nyumbani. Tulipofikia ndiko ambako hali hii ya kutokuona ilipotuanzia. Na hapo zungumza ni kama kile kitendo cha mtu ambaye anazima taa, pap, ghafla tu kiza tukakiona. Ndiko ambako nuru ya kutokuona ikapotea mwaka huo wa 99. Mwaka 2000 ndiko ambako mimi na kakaangu tukaanza kusoma elimu ya msingi, shule ya msingi Msasani, ambako tulikuwa tunasoma kwa kutumia nukta nundu ama braille. Japo hali ya kutokuona baada ya kutokea, jitihada nyingi sana mbalimbali zilifanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali yetu hii ya kuona kama zamani, lakini tukienda hospitalini wanasema mbone macho mazima, hatuoni tatizo lolote. Basi baadaye CCBRT wakasema kwa vile sisi tupo tunasoma, basi tuendelee tuna kusoma. Kwa hiyo kabla hatujapata tatizo la kutokuona hatukuwa tunasoma, lakini baada ya kupata hili tatizo la kutokuona ndo tukaanza shule. Hali hii baada ya kutokea, jamii na watu ambao walikuwa wanatuzunguka kwa kiasi kikubwa sana walitutenga, walitunyanyapaa na walidiriki kabisa kuambia watoto wao wasicheze na sisi kwa sababu tuna tatizo la kutokuona. Na sisi baada ya kupata hali hii ya kutokuona tulikuwa ni watu ambao tunakaa ndani tu, kwa maana tulikuwa hatutoki nje kwa sababu tulikuwa tunaona ni aibu, kwa sababu jamii nyingi sana, jamii iliyokuwa inatuzunguka walikuwa wanaona ni kitu ambacho cha kawaida, na wazazi pia waliona kama mkosi, nuksi hali hii ya kutokuona sisi kutukuta. Na mpaka leo hii baada ya kumaliza elimu ya msingi, shule ya msingi Msasani, hatimaye nikafaulu shule ya sekondari Old Moshi, ambako ndiko ambako elimu yangu ya sekondari nikaipata. Baada ya kumaliza mwaka 2010 ndiko ambako nikaenda kusomea tasnia hii ya habari. Kitu ambacho kiliweza kunivutia na kuhamasika katika swala zima la kusomea wanahabari, kuweza kuzungumzia na kuweza kufanya mahojiano na watu wenye ulemavu ili jamii iachane na dhana na mila potofu juu ya watu wenye ulemavu, waweze kuwapa fursa mbalimbali ikiwemo elimu, na kama muda umepita basi waweze hata kuwapa hata mitaji ili waweze kujikwamua kiuchumi. Ndio lengo kuu ambalo likawa limenisukuma katika kusomea masuala ya uandishi wa habari. Na wakati pia tunasoma shule ya msingi Msasani, tulikumbana na changamoto nyingi sana. Wanafunzi wale walikuwa wanatutenga, na pia wenyewe sisi kwa ujumla, mimi mwenyewe nilikuwa sipendi kusoma kwa sababu ile hali ya kushikwa mkono nilikuwa naona ni aibu fulani. Kwa hiyo nikawa nafanya jitihada za makusudi ili mwalimu ashindwe ili niweze kukaa tu nyumbani. Kwenye kazi hii ya wanahabari na hata kazi zingine changamoto hazikosekani. Mfano mimi wakati naanza kazi ya wanahabari nilikutana na changamoto nyingi sana na kubwa, lakini sikukata tamaa, nikapambana, nikaamua kuweza kujitoa kwa sababu nimeamua kujituma na nimeamua kujitoa na nimeamua kufanya hii kazi. Miongoni mwa changamoto ambazo mwanzoni ambao nakutana nazo, unajua nukta nundu ama braille ni maandishi ambayo unaandika kwa kuchoma choma hivi. Sasa utakuta mtu akiongea anaongea kwa spidi Na mimi kipindi hiko ndo ninaanza, kwa hiyo ule uzoefu wa kuandika kwa spidi ukawa hamna. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda nikaa nakabiliana nayo mpaka nimezoea katika kuandika kwa spidi. Changamoto nyingine ambayo ni ya pili, swala zima la dhana potofu na uelewa kwa watu juu ya watu wenye ulemavu. Mathalan, mfano, yani utakuta mimi nikienda kuchukua habari sehemu, nikifika tu hivi pap, kitu cha kwanza cha kuambiwa naambiwa, bwana, hapa sisi hatutoi msaada. Sisi hapa hatutoi msaada, kwa maana jamii ya Kitanzania, kwa baadhi ya Watanzania wanaamini akimwona mtu mwenye ulemavu wanajua huyu basi kaja kuomba. Ama hakika we mtazamaji wa Global TV, kupitia kipindi hiki naamini upo nyumbani hivi sasa umekata tamaa ya maisha kutokana na kukosa kazi ama kutokana na ulemavu ulionao, umeamua kukata tamaa na kuona kuwa basi dunia yote imekuelemea. Hapana. Mi mwenyewe ni Ally Thabit, japo na changamoto ya kutokuona, lakini ni mwanahabari, ninapambana, ninajitoa, nakutana na changamoto nyingi, napambana nazo na hatimaye naendesha maisha yangu na maisha yanaendelea na ninajikwamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha Global TV, we mtazamaji unaofuatilia na kutazama kipindi hiki, usikate tamaa, wewe endelea kutafuta kazi, na kama unafanya biashara basi endelea kufanya biashara. Naamini ipo siku Mungu atakusimamia na atakusaidia na hatimaye utajikwamua kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Mimi mwenyewe baada ya kupata tatizo hili, hali hii ya kutokuona, nilikata tamaa, lakini nikapiga moyo konde mpaka hivi sasa nimeweza kukutana na mtangazaji huyu Kisa Mlembo ambaye anaendesha kipindi hiki. Sikuamini na sikutegemea hata siku moja kwamba nitakuja hapa Global TV kwenye hii super brand kubwa kabisa. Kwa hiyo nakuomba wewe unaofuatilia kipindi hiki usikate tamaa, sio kukata tamaa pia, wala usikatishwe tamaa. Na Watanzania tusipende sana kuwakatisha tamaa watu wenzetu, tuwatie moyo na tuwaaminishe kuwa wanaweza na wanaweza wakafanikiwa, kwa sababu utakuta mtu kamaliza chuo, kila akitafuta kazi pengine mwaka wa 4, wa 5, wa 6 hapati kazi, basi moja kwa moja anakata tamaa. Hapana, kwani hata kwenye vitabu vya dini vinatuambia kukata tamaa ni miongoni mwa dhambi kubwa sana. Kwa hiyo usikate tamaa, pambana, endelea kutafuta kazi, utajikwamua kiuchumi. Na kama unaona kazi hazipatikani, tafuta mtaji uweze kufanya biashara ili uweze kusonga mbele. Na wewe mtu mwenye ulemavu usikae nyumbani, usibweteke ukajiona basi ndio mwisho wa maisha yako, ndio mwisho wa kila kitu. Hapana. Kama umri unaruhusu, nenda kasome, kaanze kusoma nukta nundu ama braille kwa wale wasioona. Lakini kwa wale ambao wanapata ulemavu wa viungo, basi jikwamue katika masuala ya elimu au kufanya biashara ili uondokane na kuwa tegemezi katika jamii na katika familia, kwa sababu leo mzazi ama mlezi yupo, kesho anafariki. Je, maisha yako utaendeshaje? Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana na endelea kutafuta maisha, kwani maisha yapo na ulemavu si kikwazo kwa wewe kupiga hatua, na kukosa kazi si kikwazo cha wewe kuangalia njia nyingine mbadala ya kujikwamua kiuchumi. Mimi Ally Thabit, huu ni ushuhuda wangu.